Karibu Sheikh.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah jala nikaha lilmuttaqina libasan wa lishayatina mudilla. Assalatu wassalamu ala rasulina alqail shirarukum wa uzabukum. Baad, dakika zimekuwa chache, muda pia umekuwa unaondoka. Ongee maneno mawili matatu magumu kidogo, lakini ndio dini yenyewe ndio hiyo hiyo. Ikiwa kama mzazi, mama aliyemzaa mtoto wake mmoja anaitwa Asma bintu Kharija, Yemen ya zamani sana, alimuhusia mwanawe maneno mengi ambayo alikuja baadaye akanufaika kwa maneno hayo na kuzaa watoto waliokuwa wazuri, wakaja kuwa watawala wa Yemen, na wala hajapatikana mfano wa mama huyo katika ile nchi mpaka yaumina haya. Nikuibie maneno ambayo aliyasema, iwe kama ninamwambia mwanetu na mjukuu wetu huko ndani. Alimwambia, lau anna alwasiyata turikat bifadli adabin turikat lidhalika mink, mwanangu, kama ingekuwa usia unaachwa kwa sababu una tabia nzuri, kwako ungeachwa, usizungumzwe kwa sababu una tabia nzuri. Kwa tabia nzuri za Bwana Kondo, nina imani na binti wake ana tabia nzuri za malezi yaliyokuwa mazuri. Lakini yule mama alisema, walakinaha tadhkiratun lilghafil, usia ni sehemu ya ukumbusho kwa mtu ambaye mwenye akili, wa maunatun lilghafil, lakini usia pia ni kutoa msaada kwa mtu ambaye aliyeghafilika. Binadamu anacho kughafilika, kwa sababu hiyo ndio tunasema. Mama yule alimwambia mtoto wake, ukiwa kwa mumeo ambako hujakuzoea tena, alimwita unaenda taarifihi, unaenda kwa mtu ambaye hujamzoea, wa karimi lam taarifihi, mwema ambaye haumjui vema. Dakika si zetu, akamwambia kuni lahu ardhan yakun laki samaa, mwanangu, nenda kwa mmeo kawe kimya, mnyonge, msikivu, nenda kawe kama ilivyokuwa ardhi. Watu wanaikanyaga wanaipondaponda na hivi na hivi, yenyewe imetulia tu kuiangalia mbingu. Lakini kawe hivyo, mmeo atageuka, atakuja kuwa yakun laki samaa, atageuka mmeo aje kuwa mbingu. Ardhi ikiwa mbaya na hivi na hivi, Allah huachia maji kule yakashuka vizuri, ardhi ikapendeza ikawa nzuri, ukiangalia ukijani unapendeza. Aliambiwa huyo binti mengi alimwambia, lakini pia alimwambia nenda kaheshimu wakati wake wa kula, fa innal jua mughdhiba, nenda kuwa na muda wa kumpangia mmeo muda wa kula, asichelewe kula. Kitendo cha kumfanya awe na njaa, ataingia ndani na hasira. Na yeye ndivyo tunavyomwambia hayo, lakini ndio muda umekuwa mdogo na yale maneno yalikuwa mengi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana wewe nakuja kwako, alimuona sahaba wake kama amependeza pendeza mfano wake, akamwambia tazawajta, leo umeoa bwana wewe, bwana uko hivyo? Akamwambia naam ya Rasulullah, ndiyo mimi nimeoa. Mtume akamwambia bikran am tayyiban, umemuoa mtoto mdogo au umemuoa mwanamke mkubwa mkubwa? Je, Kongo? Sema ya kwamba tayyiban ya Rasulullah, mimi nimemuoa mwanamke mkubwa. Akataja sababu zake za msingi kukimbilia huko na Mtume, lakini akamwambia hala dhikra, natamani ungemuoa mtoto mdogo mdogo. La ya Rasulullah, kwa nini natamani hayo? Mtume akasema tulaibuha wa tulaibuk, muoe mtoto mdogo uwe unamchezea chezea, unamchezesha chezesha, naye afanye kazi hiyo kwako. Na wewe unamuoa mtoto mdogo, Nenda kamchezeshe, akuchezeshe. Ukishindwa ataangalia TikTok, watakuja kumzesha wengine, itakuwa hatari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
نحمدك يا من أوضحت لنا سنة المحمدية طرقا واضحة من أجل الأنكحة المرضية، وأحللت لنا 4 حرائر من نص آياتك القرآنية، ومن الإيماء ما ملكت أيدينا من عطاياتك السنية. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخليفة من طريقة المهاجرة والأنصارية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد العربية والعجمية. قال المولى سبحانه وتعالى: وانكحوهن بإذن أهلهن. صدق الله الكريم. يقول المولى سبحانه وتعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال صلوات الله وسلامه عليه: ركعتان من متزوج خير من 70 ركعة من العزب. صدق رسول الكريم. قال المولى سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نقول جميعا نستغفر الله 3 مرات. أستغفر الله العلي العظيم من ترك الصلاة ومن التهاون عليها ومن ظلم.
Naitwa nani? Ishaka nani? Ishaka Salum Sultan.
Naam,
Nimekuozesha binti yangu Nadia binti Kondo Ramadhan Suleiman kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu, kwa mahari tuliyokubaliana. Umekubali kumuoa binti yako Nadia binti Kondo Ramadhan, binti Kondo Ramadhan kwa ridhaa yake na kwa idhini yako, kwa mahari tuliyokubaliana.
nimekubali kumwoa binti yako Nadia binti Kondo Ramadhan kwa ridhaa yake na kwa idhini yako, kwa mahari tuliokubaliana.
Ishaq Salum Sultan, nimekuozesha binti yangu Nadia binti Kondo Ramadhan Suleiman kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu, kwa mahari tuliyokubaliana.
Labbaika,
Umekubali kumuoa binti yako Nadia binti Kondo Ramadhan Suleiman kwa mahari tuliyokubaliana, kwa ridhaa yake na kwa idhini yako.
nimekubali kumwoa binti yako Nadia binti Kondo Ramadhan Selemani kwa mahari tuliokubaliana, kwa ridhaa yake na kwa idhini yako.
Nimekuozesha na nimefungisha ndoa binti yangu. Sema nimemuoa na nimefunga naye ndoa binti yako.
Nimemwoa na nimefunga naye ndoa binti yako.
Wallahu waliyyu tawfiq.
Naam. Nadia ni huyo sio mke wake, yani huyu aliolewa Nyamkimo, huyu ndo Mkimo mwenyewe. Kwa hiyo kaka yake yule. Kwa sisi kwetu jamani, mwamba huyu kutoka hapo Tundu Isongani, jirani tu. Huyo ndo mzee Mkimo. Ndio. Haya. Haya, turudi pale pale. Baadaye wale wenye msuka wale watakufuata baadaye. Sawa eh? Mzee Mkimo. Baba, tulikuwa tunakuomba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
اللهم يا الله ألف بين قلوبهما كما ألفت بين قلب سيدنا آدم وسيدة حواء. اللهم يا الله ألف بين قلوبهما كما ألفت بين قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدة خديجة. اللهم يا الله ألف بين قلوبهما كما ألفت بين قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدة عائشة. اللهم يا الله ألف بين قلوبهما كما ألفت بين قلب سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام وسيدة سارة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.